Karibu mwanamichezo mwenzangu, tuyazungumze ya kimichezo iliyochomoza siku ya leo, hasa katika ulimwengu wa soka hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini moja kubwa zaidi ambalo nimeamua kukuletea leo ni kati ya mshambuliaji wa Young Africans, tunamzungumzia Aziz Ki na technical bench. Kumekuwa hapana maelewano mazuri, na hii nimekuwa nikikuletea mara kwa mara. Je, ni mwenendo wa Aziz Ki kutofanya vizuri ndo maana kunapelekea bifu hili kati ya kocha Miguel Gamondi na Aziz Ki, au ni nini ambacho kinaendelea katikati yao? Endelea kuwa pamoja nami na endelea kusalia pamoja nami kwa kuhakikisha pia unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe, lakini pia usisahau kulike, comment na kushare. Lakini kwa wewe ambaye ndo kwanza unajiunga nasi, ukishakwisha kusubscribe bonyeza alama ya kengele ili kujihakikishia taarifa wakati tunapokuwa tunakuletea habari za michezo ambazo zinaendelea kwa hapa na kutrend sana katika mitandao ya kijamii na ambazo zinaendelea kutikisa sana katika anga la kimichezo hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Ikumbuke kwamba siku moja imekwisha kupita mara baada ya Young Africans kushuka dimbani kuwavaa CBE kutoka huko Ethiopia. Game ambayo iliisha kwa Young Africans kuibuka na ushindi wa bao moja, bao likifungwa na Prince Dube. Lakini kumekuwa na minong'ono ya chini kwa chini kati ya Stephane Aziz Ki na Miguel Gamondi ambaye ni kocha wa Young Africans. Kumekuwa na kutoelewana hasa pamoja na kushuka kwa performance ya Aziz Ki. Hiki kitendo kimepelekea kwamba Aziz Ki anakosa furaha katika kikosi cha Young Africans. Kama uliweza kutazama kwa umakini game ya Young Africans ambayo alicheza na CBESA kutoka Ethiopia, wakati Aziz Ki alipokuwa akikosa nafasi za wazi kabisa, Miguel Gamondi alikuwa akitoa malalamiko na alikuwa akimfokea sana star huyu kutoka Burkina Faso, tunamzungumzia Stephane Aziz Ki. Kitendo hicho kilimuumiza sana, na mara baada ya game kuisha mambo yamekuwa mengi sana. Amekuwa akionyesha kwamba kutofurahishwa na kitendo alichokuwa anakifanya kocha wake Miguel Gamondi, hasa alipokuwa akimtupia lawama na kumtupia matusi alivyokuwa akiwepo katika pitch na alivyokuwa akifanya makosa. Lakini hii haikuisha kwa Stephane Aziz Ki tu. Kwa wewe ambaye ulitazama game hii, nafikiri uliweza kuona pia hata Prince Dube alivyokuwa akikosa nafasi za wazi kabisa. Kocha huyu Miguel Gamondi alikuwa akitoa malalamiko na alikuwa akifoka sana juu ya kitendo ambacho walichokuwa nakifanya wachezaji wake. Lakini hii haijaanzia tu hapo. Tumeona maelewano haya kupotea kati ya Miguel Gamondi na Stephane Aziz Ki toka mechi za hivi karibuni ambazo zimekwisha kupita na ambazo Young Africans ameweza kucheza. Lakini pia tumeona performance ya Aziz Ki ikishuka siku hadi siku, inatofautishwa na msimu uliopita, msimu wa 23-24 ambao umekwisha kutamatika na msimu ambao Stephane Aziz Ki alifanya vizuri.